Sita kwenye Isaya anasema alichukua maovu. Mstari wa 12 mstari wa 6 alibebeshwa na Mungu mwenyewe, alibebeshwa maovu yetu. Mstari wa 12 alibebeshwa dhambi zetu. Muona vitu vyote viwili vimeshughulikiwa.
Ikiwa.
Ilikuwa ndio maana ukiokoka, ukiitia damu ya Yesu, hii damu ya Yesu inakutenga mbali na yale maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasamehewa dhambi, unasamehewa na yale maovu, vinafanyika vyote kwa wakati mmoja. Sasa shida ya watu, mmeshatangaziwa uhuru, lakini bado mnakuwa mnatumikia kelele za shetani.
Amen. Ndio. Ndio. Mm.
Wengi wanatumikia kelele za shetani. Nakumbuka kuna binti dada mmoja, yule dada nilikuwa kwenye huduma, akanifuata akaniambia, mtumishi, nikaongoza watu sala ya toba wanaotaka kuokoka, na yeye akaja kuokoka.
Ndio.
Sasa alipokuja kuokoka, tumemaliza, akanifuata akaambia, mtumishi, hivi kweli mimi nimesamehewa?
Mm.
Nimesamehewa dhambi? Nikaambia kwa nini? Akaniambia, mtumishi, unijui tu nilikotoka, historia yangu. Mimi nilikuwa changudoa, tena sio changudoa wa kawaida, changudoa wa kimataifa.
Mm.
Yule changudoa ambaye nakatiwa tiketi ya ndege kwenda kuuza mwili wangu nje ya nchi, afu narudi Tanzania.
Mm.
Viwango hivyo sio changudoa chini chini, nilikuwa vile viwango vya juu.
Ndio.
Mimi sio changudoa wa kawaida. Aambia kama itoshi, mimi kwa habari ya kutoa mimba nimetoa mimba, sijui watu wanasemaga sijui idadi ngapi ndio mwisho, mimi nilipitiliza na niliendelea kutoa. Sasa swali langu mtumishi, zile damu za vitoto vyote nilivyotoa, kweli nimesamehewa? Uchangudoa wangu wote kweli nimesamehewa?
Mm.
Akaniambia, na kama haitoshi, nilikuwa ninakunywa pombe ambazo watu wengine hawezi kunywa, nikikuchanganyishia wewe hapo unakufa, lakini mimi ndio nilizokuwa nakunywa zile pombe. Akanitajia mapombe ambayo siyajui, ambia nayachanganya yale afu ndio nakunywa ili nipate ule ulevi ndani yangu niweze kufanya uchangudoa vizuri.
Mm.
Hivi nilikuwa siwezi. Sasa vyote hivyo kweli Mungu ananisamehe? Nikamwambia, kwani leo ndio mara yako ya kwanza kuongozwa sala toba? Akaambia kila mkutano mimi naenda, kila mkutano naenda, wakisema kuokoka napita, wakisema kuokoka, sijui nifanye mara ngapi ili Yesu apate kunisamehe. Nikamwambia, sikiliza, unaamini kazi ya msalaba? Ambia naamini. Nikamwambia, unaamini kwamba Yesu alitufutia madeni yetu yote? Akaambia naamini. Unaamini kwamba aliposema imekwisha, imekwisha kila kitu? Ndio naamini. Nikamwambia, unajua maana ya kuamini kwamba imekwisha? Akanyamaza. Unajua maana ya Yesu alichosema imekwisha? Nikampa mfano wa utumwa. Wewe, nikamwambia wewe ulikuwa mtumwa wa shetani. Yesu alipofika pale msalabani, aliposema imekwisha, alikupa hati. Wewe sasa hivi una uwezo wa kuwachukua watu kwa shetani ukawaleta kwa Yesu. Wewe ukawa ndio bwana wao ukawaleta kwa Yesu.
Amen.
Wewe uko huru. Unatakiwa ujisamee wewe mwenyewe na kujihesabia kwamba wewe uko huru.
Uhuru.
Ni hilo tu.
Amen.
Akagundua kwamba anatakiwa ajisamee. Sasa wengi wamebaki kuwa kwenye utumwa wa shetani kwa sababu hawajajisamehe. Wengi likitokea tatizo anasema zamani nilikuwa na hii tatizo limekuja kwa sababu ni zamani nilifanya hivi. Kuna binti tena mwingine alinifuata akaniambia sipati watoto kwa sababu nilitoa mimba sana. Nikamwambia una uhakika kwamba umesamehewa? Nina uhakika, lakini nilitoa mimba sana. Nikamwambia ulitoa mimba sana. Zaburi inasemaje? Ametusamehe makosa yetu yote, ametuponya magonjwa yetu.
Yote.
Ukishasamehewa wewe ni mpya.
Amen.
Ukishasamehewa manako umepewa hati, wewe ni mpya. Wewe mabaya ya zamani yote achana nayo. Hakuna ugonjwa unaokuja kwa sababu ya matendo uliyoyafanya zamani.
Amen. Amen.
Hakuna kitu kama hicho.
Amen.
Anakuponya yote.
Amen.
Ndio maana alisema imekwisha.
Amen.
Sasa samehe madeni yetu yote, ametulipia madeni yetu yote.
Yote.
Kwa hiyo sisi si watumwa tena wa mauti. Wewe imetokea wapi hiyo roho unayojiona kila saa wewe unakufa, wewe unakufa? Imetoka wapi? Shetani asikupigishe kelele kwamba wewe utakufa.
Amen. Amen.
Hautakufa mpaka wakati wa Bwana utakapofika.
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Ameshalipa.
Amen.
Hudaiwi tena.
Amen.
Wengi tunatembea na kelele za shetani.
Amen.
Wengi tunatembea na kelele za shetani.
Ndio.
Yesu aliposema imekwisha, alimaanisha hii vita tuliokuwa tunapigana kwenye ufalme wa Imekwisha. Hii vita tunaomgombea mwanadamu imekwisha.
Amen.
Mimi ndio mshindi na ninarudi kwa baba yangu nikiwa na ushindi, nikiwa nimemletea wale watoto ambao walipotea kwenye bustani ya Edeni.
Amen. Amen. Amen.
Agano jipya kwa nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, sio agano jipya kwa sisi wa mataifa, bali sisi wa mataifa kilichokuwa kinafanyika, tulikuwa tunaingizwa kwenye agano.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuwa alifanya agano na sisi.
Amen.
Hili ndio lilikuwa letu la kwanza na ndio la mwisho. Kwa sisi tulikuwa tunaingizwa kwenye agano.
Amen.
Enda wewe msalabani unapeleka dhambi, kwa sababu alizibeba dhambi zetu na maovu yetu. Ndio maana una ujasiri hata sasa hivi ukikosea ukaenda kwa Yesu tena, unamwambia Yesu nisamehe, unalia na machozi yanakutoka, unalia Mungu nisamehe, unisamehe na uniondolee maovu yangu. Baada ya hapo unasikia amani. Kwa nini unasikia amani? Ni ishara ya kwamba umesamehewa, umepeleka dhambi, amekupa msamaha, umebadilishana.
Amen. Amen.
Ulienda msalabani kwake na dhambi, umerudi msalabani kwake ukiwa umesamehewa, ukiwa na amani.
Amen.
Ndiyo sasa hivi sio mtumwa tena. Kuna mahali Yesu anasema kwenye Yohana, siwaiti watumwa tena, bali nawaita marafiki. Ulipoenda msalabani, unaenda kupeleka utumwa wako, unatoka ukiwa rafiki wa Yesu Kristo. Kuanzia leo tembea kifua mbele, wewe ni rafiki wa Yesu. Shetani asikuhukumu kwamba wewe ni mtumwa. Yesu anasema siwaiti tena watumwa, na waita marafiki. Kama Yesu ni rafiki yako, una uwezo wa kumshirikisha siri yoyote, kwa sababu msalaba umelipa gharama zote hizo. Kama Yesu ni rafiki yako, una uwezo na yeye ana uwezo wa kukuambia siri yoyote ile, kwa sababu ni marafiki. Unajua raha ya rafiki, rafiki mwema, lakini sio rafiki mbaya. Rafiki mwema mnabebeana mizigo. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda kwa Yesu, kwambia Yesu, rafiki yangu kipenzi, nisaidie kulibeba hili. Yesu hawezi kukukataa kwa sababu ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwisha. Utumwa maana yake wewe umiliki kitu. Ndio maana ya utumwa. Anasema imekwisha, akawatoa kwenye utumwa. Kama aliwatoa kwenye utumwa, maana yake na wewe una uwezo wa kuwa tajiri, sio mtumwa tena.
Amen.
Wakorintho 2 sura ya 8 nitasoma mstari wa 7 mpaka wa 9. Anasema hivi, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Umeelewa kazi ya msalaba?
Amen.
Sasa shida ya wapendwa wengi, wanafikiri kwenda kwa Yesu kumwambia Yesu niondolee huu maskini ni kushuka kiroho.
Amen. Mm.
Msalaba kama ulivyoamini kwamba nikipeleka dhambi naondoka na msamaha, pia umasikini una uwezo kuubeba ukapeleka msalabani ukaondoka na utajiri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Peleka biashara yako msalabani. Peleka umaskini wa biashara yako isiyokuwa. Peleka umaskini wa uchumi wako usiokuwa. Peleka umaskini wako. Peleka ukiwa na imani kabisa kwamba ninapeleka umasikini, ninatoka na utajiri. Alifungua mlango wa mabadilishano, ndio maana alisema imekwisha. Madeni yote yamekwisha, utumwa wote umekwisha, kila kilichowasumbua kimekwisha. Bwana, imekwisha. Alipokuwa anajitoa kama sadaka, ye mwenyewe akaenda kuketi mkono wa kuume. Waefeso anasema tumeketishwa, hatujajiketisha. Alipokuwa anaenda kuketi mkono wa kuume, na sisi tukaketishwa pale. Unaishi duniani lakini unaishi na mbinguni.
Amen.
Unaishi duniani lakini unaishi na alipoketi Yesu.
Amen.
Hujaketi pembeni, umeketi pamoja na yeye. Kwa nini umeketi pamoja na yeye?
Amen.
Biblia inasema yeye ni kichwa, sisi ni mwili. Kama yeye ni kichwa, Efeso 5:23 anasema yeye ni kichwa, sisi ni mwili. Kama ni kichwa, kuna siku umeshasikia kichwa kinaenda peke yake mahali? Kilipo kichwa na mwili ndipo ulipo. Ulipo mwili na kichwa ndipo kilipo. Ingekuwa na uwezo wa kuvigawanyisha, siku unaenda shule, kichwa mwili unauma, unapeleka kichwa tukikaendelea kupokea maarifa, mwili ubaki hospitali. Lakini vyote vinaenda pamoja. Kwa kama yeye ni kichwa, alipotoa ile sadaka ya mwili wake na damu yake, alafu Akasema imekwisha, akaketi mkono wa kuume. Maana yake na wewe umeketi mkono wa kuume. Kwa nini umeketi mkono wa kuume?
Amen.
Umeketishwa mkono wa kuume. Cha kwanza ulikuwa unapewa heshima kuliko malaika, ulikuwa unapewa utukufu kuliko malaika.
Amen. Amen.
Wewe ni wa tofauti kuliko malaika, wewe ni wa juu kuliko unavyofikiri.
Amen.
Na shetani anapambana na akili zako, anapambana na roho yako.
Amen.
Usiamini na usijikubali ya kwamba wewe umeketishwa mkono wa kuume.
Mm.
Ndicho anachopambana nayo. Na hata kubali kwamba umeketi mkono wa kuume. Na kikweli umeketi mkono wa kuume, umeketi pamoja na Yesu Kristo. Kwa nini shetani anapambana? Ndio tusome Waebrania. Watu wengi hawajiamini. Shida ikitokea hajiamini kwamba yeye ameketi pamoja na Yesu. Waebrania 2 nitasoma mstari wa 6. Mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Alipokuketisha alikuwa anakukumbuka. Mungu mwenyewe apate kukukumbuka, apate kukuangalia.
Amen.
Mstari wa 7, umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima. Ulipokuwa unaketishwa mkono wa kuume, wewe una heshima, umeheshimiwa, umepewa utukufu.
Amen.
Shida ni sisi tunajishusha, na kwa sababu tunajishusha ndio maana shetani anatushambulia.
Amen. Amen. Mm.
Ungeijua heshima yako usingejishusha. Umemtawaza juu ya kazi zote za mikono yako.
Amen.
Umeelewa ulichokuwa unafanyishwa?
Mm.
Ukaketishwa mkono wa kuume, ukatawazwa juu ya vyote, uko mbinguni, uko duniani, kwa sababu una mwili. Ndio maana Yesu akatufundisha, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko.
Uje mbinguni,
Wewe unaishi sehemu mbili, unaishi mbinguni, unaishi Sasa shetani ndio amekupiga huo upofu.
duniani. Mm.
Wewe unaona kama Mungu yuko mbali kuliko unavyofikiria.
Mm.
Uko mkono wake wa kuume.
Amen.
Uko karibu naye kuliko unavyofikiria. Na yeye anakuona kuliko unavyofikiria.
Amen. Amen.
Amekutawaza juu ya kazi zote za mikono yake. Kwa nini?
Amen.
Amekuheshimu na amekuvika utukufu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazungumza na wale waoga.
Ndio.
Alifanya kazi hiyo Yesu. Kuna watu waoga, akiona paka mweusi, toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Shida nini? Wewe uko juu sana.
Amen.
Shetani anajua kwamba uko juu sana. Shida ni wewe hujajikubali kwamba uko juu sana, umeheshimiwa sana.
Amen. Amen.
Wewe ndio mwenye shida, hujajikubali.
Mm.
Ndio maana jambo lolote likitokea, mtu mwoga mwoga. Woga unatoka wapi? Hujajikubali. Amekuweka juu sana, amekuweka, amekupa heshima kubwa sana, amekupa utukufu mkubwa sana. Shida, shetani amekujengea roho ya woga na hofu.
Mm.
Cha tatu kinakufaidia nini? Ilo nataka ujielewe, ujiweke, wasema ujiposition, ujiingize kwenye hiyo nafasi. Kuanzia leo tembea mbele ya shetani ya kwamba wewe si wa kawaida.
Amen. Amen.
Shetani asikutetemeshe.
Amen.
Shetani asikujaribu kwa namna yoyote ile.
Amen.
Na mwambie kwamba mimi sio wa kawaida.
Amen.
Magonjwa yakija, wewe si wa kawaida.
Amen.
Shida ikija, wewe si wa kawaida.
Amen.
Itakupata kwa sababu unaishi duniani pia, lakini pia unaishi mbinguni. Kwa sababu unaishi mbinguni, hapo sio mahali pake kwako, kwa sababu una uwezo wa kwenda mbinguni na ukamaliza kila kitu.
Amen. Amen.
Bwana alijenga kanisa juu ya Petro. Sasa toa Petro, weka jina lako kwamba nami nakwambia wewe sasa ndiwe fulani, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Sasa kwa sababu ameshamaliza, nimelijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Umeelewa jinsi tulivyokuwa tunakamilishwa?
Amen. Amen.
Kwamba ametujenga kwa ukamilifu kwa namna ambayo milango ya kuzimu haitaki kutushinda kwa namna iwayo yote.
Amen. Amen. Amen.
Na sio tu milango ya kuzimu haiwezi kutushinda. Mstari wa 19, nami ninakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Na lolote, huu ufunguo sio wa duniani, ufunguo wa mbinguni. Unafungulia mbingu, unafunga mbingu. Maana yake aliye na funguo ndio mwenye amri kwenye mlango.
Hata kama nyumba umeijenga wewe ukampa mpangaji, ana funguo ya kitasa, yeye ndio mwenye amri kwenye ule mlango. Aliye na funguo mkononi ndio mwenye amri kwenye ule mlango. Anasema ninakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Maana yake una amri kwa habari za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani, mbinguni tutatekeleza.
Amen.
Na lolote utakalolifungua duniani, mbinguni tutalifungua.
Amen.
Nani wao kazi yao ni kutekeleza. Alikuwa anatukamilisha.
Amen.
Alikuwa anatukamilisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatukamilisha nini? Milango ya kuzimu haitatushinda.
Amen.
Toka kifua mbele. Msalaba umemaliza kila kitu.
Amen.
Umevipiga vita kwa namna ambayo hakuna mlango wa kuzimu, mlango wote wa kuzimu, uwe ni mlango wa magonjwa hautakushinda.
Amen.
Mlango wa umaskini hautakushinda.
Amen.
Mlango wowote ule wa kuzimu hautakushinda.
Amen.
Vita vitainuka, lakini amemaliza.
Amen.
Vita vya magonjwa vitainuka, amemaliza.
Amen.
Vita vya umaskini vitainuka, amemaliza.
Amen.
Vita vya kila namna unavyovifikiria kwenye ndoa vitainuka, amemaliza.
Amen.
Kwa nini? Hiyo ni milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu ina kazi ya nini? Ya kuiba, kuharibu na kuchinja. Ndio milango ya kuzimu ina kazi hiyo. Kwa hiyo hiyo milango yote, lolote linaloletwa kwa kusudi la kuiba, kuchinja na kuua, hiyo milango wewe umeishinda.
Amen. Amen.
Na sio tu umeishinda, unazo funguo za kuifunga hiyo milango.
Amen. Amen.
Lolote shetani analeta unalifunga.
Amen.
Na ukifunga duniani, sisi mbinguni tunatekeleza.
Amen.
Tulikuwa tunakamilishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asinge giza katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza ambazo mumekaa kuwatesa hawa watu, mumewatesa kwa muda mrefu, mumewatesa kwa muda mrefu, mawazo mabaya mliopanda ndani ya watu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaondoa mawazo ndani yako, ninaondoa mawazo ndani yako, hizo kelele za shetani alizokuwekea mpaka umejitembea katika unyonge, ninaondoa kwa damu ya Yesu Kristo, ninaondoa kwa damu ya Yesu Kristo kila nguvu za giza ambazo zimekuwa zikikutesa, ninazing'oa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Shetani achia watu, shetani achia watu, shetani achia watu. Vifungo vya magonjwa ninavitoa ndani yako, ninakata hivyo vifungo, ninakata hivyo vifungo, ninakata hivyo vifungo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila vifungo vya magonjwa, kila vifungo vya umaskini vilivyokufunga ninavikata kwa damu ya Yesu, ninavikata kwa jina la Yesu, ninaviondoa kwa jina la Yesu. Kamba za kuzimu, kamba za kuzimu zilizokufunga, usipige hatua, usifanikiwe, usiende mbele, hizo kamba ninazikata, hizo kamba ninazikata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naona kuna mtu amefungwa kamba miguuni. Usipige hatua, usipige hatua. Ukitaka kujua kwamba umefungwa kamba hiyo ya kuzimu, usipige hatua. Kila unalolifanya halifanikiwaki, halifanikiwi, ni ishara. Upige hatua, upige hatua. Unalianza jambo.